Mmoja kati ya watu ambao vipenzi wa mashabiki wa Simba ni pamoja na afisa habari wa Simba Sports Ahmed Ally. Baada ya game kumalizika, Simba wamepata ushindi wa magoli 2-0, tukamtafuta tupate kusikia maoni yake kuhusiana na ushindi huo, lakini kubwa ni kuhusiana na matokeo hayo. Lakini anazungumziaje wakati wenyewe wanapata matokeo ya ushindi, mtani wao wa jadi Yanga anaongoza pale kileleni, anasuasua.
Na tunaamini kabisa kwa dua na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kwa malengo na nguvu tuliyokuwa nayo, ubingwa ni moja kati ya malengo yetu msimu huu.
Unaamini kwamba ataendelea kudondosha pointi mpaka nyie mnakuwa mabingwa?
Nikimwangalia simuoni kama anafuu. Kila siku anaongezewa mipira ya pum ile mgonjwa akiwa yani anahamishwa tu wodini, ametolewa Mwaisela, sasa hivi yuko ICU. Kwa hiyo inanipa matumaini ya kwamba huyu atakufa muda wowote ule. Kwa hiyo na sisi kwa kufahamu kwamba anasuasua, tunampelekea pumzi kweli kweli, tunampelekea pressure kweli kweli, na tunamwambia mabaya kweli kweli, na tunaamini kwa sababu wachezaji wao hawana maturity, sijui unanielewa, pressure imewaingia. Simba katika nyakati ambazo tumepitia tunaachwa points 10 na ngapi, lakini nyota wetu walitulia wakaamini kwamba hata tukikosa ubingwa no sweat, ndo mpira. Kwa hiyo tukatulia, tukakaa kwenye mstari wetu, tofauti na watu wengine tayari walishaanza ubingwa ubingwa ubingwa. Si umeona kama juzi? Umeona kama juzi, umeona boli wanawaza ubingwa sweet nini nini nini. Simba tumetulia, tunatafuta ubingwa na insha Allah, labda isiyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Ahmed, hongera kwanza kwa ushindi.
Asante sana.
Kwa spidi anayoenda nayo mpinzani wako Yanga sasa hivi ni tofauti ya alama 8. Anaongoza kwa tofauti ya alama 8 na nyinyi mnakuja. Hivi karibuni ulisema watu wa screenshot msimamo kabisa. Labda una maana gani?
Na sio spidi, sema anavyoenda kwa kusuasua mpinzani wako. Spidi ni kasi. Sema anavyoenda kwa kusuasua mpinzani wako. Gap lilikuwa points 18, 13, wakawa wanaimbaimba hapo 13, 13. Lakini sisi tukasema wacha tujikite kwenye malengo yetu. Tukatulia, tukatuliza pressure, tukawaambia nyota wetu, tukawaambia mashabiki wetu ya kwamba tutulie. Ikitokea tumekosa ubingwa, bas ndio mpira ulivyo, lakini tuendelee kupambana, na kweli tumeendelea kupambana. Hii leo ninapozungumza na wewe zimesalia alama 8. Alama 8 ni mechi 3. Kwa namna ambavyo anasuasua jamaa yetu, 3 zinawezekana kabisa kabisa kabisa. Jukumu letu wana Simba ni kushinda kila mchezo uliopo mbele yetu, alafu tukimaliza raundi ya 30 tutaangalia nani amekusanya kitu gani cha kumwezesha kuwa bingwa. Kama atakuwa yeye bingwa, tutasema hongera mtani, umepambana. Kama tukiwa sisi mabingwa, itakuwa ni kawaida yetu.
Lakini kwa kusuasua huku unaamini ubingwa unawezekana?
Yes, kwa sababu mpira ni mchezo wa matokeo. Sasa kama mtu anasuasua, anapepesuka, anahamishwa wodini tu, anatolewa Mwaisela, anapelekwa ICU, anapelekwa huku, unaona kabisa huyu atakufa muda wowote ule. Na sisi kama Simba tunampelekea pressure kweli kweli, tunampelekea moto kweli kweli. Niseme tu kwamba tunautaka ubingwa.
Ahmed, kwa kumalizia tu. Juzi jana ulionekana ukisema kwamba kuna kitu kikachimbuliwa kilichochimbiwa, labda mmekitoa isije kwa miguu.
Ilikuwa ni masiala tu. Masiala tu.
Lakini hakuna kilichochimbiwa.
Bane. Tuiache tu ya Mungu mengi.
Ya Mungu.